Jinsi ya kuona kwa usahihi kwenye ulimwengu wa kiroho kabla vitu havijatokea. Kwa siku ya leo tutakwenda kuangalia namna ya kuona kwa usahihi kwenye ulimwengu wa kiroho kabla kitu hakijatokea. Watu wengi wamekuwa wakijiuliza, je, wanawezaje kuona kwa usahihi kwenye ulimwengu wa kiroho kabla vitu havijatokea? Mambo hayo yote nimekuandalia katika video hii. Jambo ambalo unatakiwa kulifanya ni kulike video hii kisha kukaa kwa kutulia na kufuatilia mwanzo mpaka mwisho. Lakini pia kama wewe ndo mara yako ya kwanza kabisa kuungana nasi katika channel yetu hii ya Nguvu ya Maono Media na bado huja subscribe, basi nikupe pole, kwa sababu watu wote makini na wanaopenda kujifunza tayari wamesha subscribe katika channel yetu hii ya Nguvu ya Maono Media. Ili nawe uwe miongoni mwa watu makini na wanaopenda kujifunza, basi hakikisha una subscribe kisha unabonyeza kitufe cha alama kengele. Kwa kufanya hivyo, utakuwa miongoni mwa watu makini na wanaopenda kujifunza. Hakika Nguvu ya Maono Media ni mgodi wa maarifa. Twende moja kwa moja tukaangalie jinsi ya kuona vitu kwenye ulimwengu wa kiroho kabla vitu hivyo havijatokea. Jambo la msingi ambalo unatakiwa utambue, kabla jambo halijatokea kwenye ulimwengu wa kimwili, huanzia kwanza kwenye ulimwengu wa kiroho. Mungu anaweza akakuonyesha matukio yote kabla matukio hayo hayajatokea. Ndio maana ukisoma kwenye kitabu cha Amosi sura ya 3 na mstari wa 7 imeandikwa, nukuu, hakika Bwana Mungu hatafanya neno lolote bila kuwafunulia watumishi wake manabii siri yake. Kwa hiyo tunaanza kuona kabla Mungu hajalifanya jambo, atahakikisha na kufunulia jambo hilo kabla halijatokea. Watu wengi Mungu amekuwa akiwasemesha, lakini wao hawatambui kana kwamba Mungu anawasemesha, na wengine wanakuja kushtuka tayari tukio limeshatokea. Unashangaa mtu anaanza kusema tukio hilo aliwahi kuliona, lakini alipuuzia tu. Kwa hiyo kabla jambo halijatokea, Mungu anasema kwenye kitabu cha Amosi sura ya 3 na mstari wa 7, hakika Bwana Mungu hatafanya neno lolote. Yani Mungu hatafanya neno lolote, hatahakikisha neno lolote latokea kabla hajawafunulia watumishi wake, kabla hajawafunulia manabii zake, kabla hajawafunulia watoto wake ambao ndio wewe unanisikiliza, wewe ni mtoto wa Mungu. Kwa hiyo kabla Mungu hajafanya jambo lolote, atahakikisha kwanza wewe unakuwa na taarifa juu ya jambo hilo. Atahakikisha kwanza anakufunulia kwanza jambo hilo. Jambo la msingi ambalo unatakiwa ulitambue, Mungu anakufunulia jambo au Mungu anapokuonyesha jambo, hakuonyeshi kwa lengo la kukuhuzunisha au hakuonyeshi kwa lengo la kukufanya umie, bali Mungu anakuwa anakuonyesha kwa lengo la kutaka wewe uchukue maamuzi. Kama ni kitu kibaya, basi usimame kwenye nafasi yako kuzuia jambo hilo. Ndio maana Mungu anakuwa anakufunulia mapema. Watu wengi Mungu amekuwa akiwaonyesha vitu kabla havijatokea, lakini wengi wanakuwa wanapuuzia vitu hivyo, na mwisho wa siku vile vitu vinakuja kutokea. Unashangaa mtu anaanza kujiuliza, mbona Mungu hiki kitu nilichokiona kwenye ndoto au nilichokiona kwa njia ya maono, lakini mtu alipuuzia. Watu wengi sana Mungu anawafunulia vitu, lakini wao wanapuuzia. Kwa hiyo leo tutakwenda kuangalia jinsi ya kuviona hivyo vitu kwa usahihi. Kwa siku ya leo nitakwenda zipo njia nyingi ambazo Mungu anazitumia kuwafunulia watu vitu kabla havijatokea. Njia ya kwanza ni kwa njia ya ndoto, lakini njia ya pili ni kwa njia ya maono. Leo nitakugusia Mungu anawezaje kusema na wewe kwa njia ya ndoto, lakini pia nitakuonyesha Mungu anawezaje kusema na wewe kwa njia ya maono. Ukisoma kwenye kitabu cha Ayubu 33 mstari wa 14 hadi wa 15 imeandikwa, nukuu, kwa kuwa Mungu hunena mara moja, naam hata mara ya pili, ajapokuwa mtu ajali katika ndoto, katika maono ya usiku, usingizi mzito uajiliapo watu, katika usingizi kitandani. Tunaanza kuona Mungu anaweza akazungumza na wewe. Biblia inasema kwa kuwa Mungu hunena mara moja, naam hata mara ya pili, ajapokuwa mtu ajali katika ndoto. Maanake Mungu anaweza akazungumza na wewe kwa njia ya ndoto. Ndio maana kuna watu wengine unashangaa anaota ndoto ya kwanza, ndoto ile ile inajirudia, au anaweza kaota ndoto kajirudia zaidi ya mara mbili. Maanake jambo hilo la kuwa linahitaji msisitizo wa kulifuatilia. Kwa hiyo Mungu huwa anaweza akatumia ndoto kama njia mojawapo ya kuzungumza na watu wake, kama njia ya kukufunulia kitu kabla akijatokea. Mungu anaweza kuonyesha jambo ambalo litatokea. Mungu anaweza kuonyesha hatari ambayo inakuja. Yamkini unaweza ukaota ndoto umepigwa risasi au umechomwa visu au umechomwa mshale. Ndoto hii inakuwa inaashiria Mungu anakuwa anakuonyesha mwanangu, kuna hatari inakuja. Au unaweza kuota unashambuliwa na nyuki, maana yake ndoto hii inakuwa inaashiria kuna hatari iko mbele yako inakuja. Kwa hiyo Mungu anakuwa anakuonyesha kwa lengo la kutaka wewe uweze kuchukua nafasi mapema, kama ni kitu kibaya, ili uweze kukizuia kisitokee. Mungu anaweza kuonyesha tukio ambalo litatokea miaka mingi ambayo inakuja. Mungu anaweza kuonyesha tukio ambalo litatokea miaka 10 baadaye.
Mungu anaweza kuonyesha tukio ambalo litatokea miaka 20 mbele. Mungu anaweza kuonyesha tukio ambalo litatokea miaka 30. Yamkini wewe ni mtoto au wewe ni kijana. Mungu anaweza kuonyesha uzee wako angali uko kijana. Mungu anaweza kuonyesha uzee wako utakuwaje angali bado uko mtoto. Kwa hiyo Mungu anaweza kukuonyesha kwa njia ya ndoto. Ukisoma Biblia utaona Mungu alimfunulia Yusufu matukio ambayo yatatokea kabla hayajatokea kupitia ndoto. Mungu alimfunulia Yusufu kana kwamba kuna siku atakuja kuwa kiongozi, kabla yeye akiwa bado mtoto mdogo na hana hata skills ya uongozi, ila Mungu akawa anamfunulia maisha ya mbele. Ukisoma kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 37 na mstari wa 3 hadi wa 11. Kitabu cha Mwanzo sura ya 37 na mstari wa 3 hadi wa 11 imeandikwa, basi Israeli akampenda Yusufu kuliko wanawe wote, maana ni mwana wa uzee wake, akamfanyia kanzu ndefu. Ndugu zake wakaona ya kuwa baba yao anampenda kuliko ndugu zake wote, wakamchukia, wala hawakuweza kusema naye kwa amani. Yusufu akaota ndoto, akawapa ndugu zake habari, nao wakazidi kumchukia. Akawaambia, tafadhalini sikieni ndoto hii niliyoiota. Tazama, sisi tulikuwa tukifunga miganda shambani, kumbe mganda wangu ukaondoka ukasimama, na tazama, miganda yenu ikazunguka ikainama mbele ya mganda wangu. Ndugu zake wakamwambia, je, kweli wewe utatumiliki sisi, nawe utatutawala sisi? Wakazidi kumchukia kwa ajili ya ndoto yake na kwa maneno yake. Akaota tena ndoto nyingine, akawaambia ndugu zake akasema, angalieni, nimeota ndoto nyingine, na tazama, jua na mwezi na nyota 11 zikiniinamia. Akawaambia baba yake na ndugu zake. Baba yake akamkemea akamwambia, ni ndoto gani hii uliyoiota? Je, mimi na mama yako na ndugu zako tutakuja tukusujudia hata nchi? Ndugu zake wakamhusudu, bali baba yake akalihifadhi neno hili. Tunaanza kuona Yusufu, Mungu anamfunulia Yusufu atakavyokuwa, na Yusufu alikuwa atambui kana kwamba Mungu anamfunulia maisha yake. Alikuwa atambui kana kwamba Mungu anamuonyesha vitu vya mbeleni. Kwa hiyo Mungu anaweza akakuonyesha. Unaweza kuona Yusufu, Mungu anamfunulia jinsi atakuja kuwa kiongozi baadaye wa taifa, lakini anamfunulia kwa njia ya ndoto. Lakini Yusufu alikuwa hajui kana kwamba ndoto hiyo inaashiria atakuja kuwa kiongozi baadaye. Ukiendelea kusoma hapo mbele utakuja kuona na kwamba Yusufu ni kweli ndoto yake aliyoiota ilitimia sawasawa na alivyoota. Kwa hiyo Mungu anaweza akakufunulia vitu kwa njia ya ndoto. Ni muhimu sana ukawa unafuatilia ndoto unayoiota. Ni muhimu sana ukawa unafuatilia ndoto ambazo unaziota, kwa sababu ndoto huwa zimebeba maana. Ni muhimu sana ukafuatilia ndoto unazoota. Lakini njia ya pili ambayo Mungu anaweza akakufunulia au akakuonyesha matukio kabla hayajatokea ni kwa njia ya maono. Mungu anaweza akazungumza na wewe kwa njia ya maono. Mungu alimpatia Nuhu mkakati wa kuijenga safina kupitia maono. Ukisoma kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 6 na mstari wa kwanza na kuendelea, utaona Mungu anamtokea Yusufu, anamtokea Nuhu kwa njia ya maono, anamfunulia Nuhu jinsi ya kujenga safina kwa njia ya maono. Kwa hiyo Mungu anaweza akakufunulia kitu kwa njia ya maono. Lakini pia Paulo alipokea mpango au alipokea mwongozo kupitia maono. Ukisoma Biblia utaona Paulo alipokea mwongozo kupitia maono. Kitabu cha Matendo 16 na mstari wa 9 imeandikwa, Paulo akatokewa na maono usiku, alimuona mtu wa Makedonia amesimama akimsihi na kumwambia, vuka uje Makedonia utusaidie. Basi alipokwisha kuyaona yale maono, mara tukataka kutoka kwenda Makedonia, kwa kuwa tuliona hakika kwamba Mungu ametuita tuwahubiri habari njema. Unaweza kuona Paulo hapa anaona maono ya kuelekea Makedonia. Anaona maono na baada ya kuona maono anafuata kile alichoelekezwa kupitia maono. Kwa hiyo Mungu anaweza kupatia maelekezo kwa njia ya ndoto, Mungu anaweza kupatia maelekezo kwa njia ya maono. Kwa hiyo ni muhimu sana ujue, uwe na maarifa ya kujua Mungu anazungumza nawe na nini. Mungu anakuambia anazungumza juu ya kitu gani? Mungu anazungumza na wewe kuhusiana na nini? Ni muhimu kuzingatia yale Mungu anayekusemesha.